Ili kesho yajichuje afu yaendelee na kazi zingine. Kwa hiyo leo ukija kuona kwamba GEWASA wapo, RUWASA wapo, sawa, changamoto haziwezi zikaisha, lakini tuseme kwamba hii nchi imepiga hatua mbali sana. Pongezi zangu ni kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia na marais waliopita. Wamefanya kazi kubwa sana. Naweza tukasema mengi, lakini kimsingi ni kwamba utulivu, amani na mshikamano ni kwa ajili ya misingi bora ya viongozi tulionao hasa wa kitaifa. Sisi huku chini ni wapokeaji tu. Tunapopokea, na kwa sababu sisi ndo walishaji wakubwa kwamba tunakaa na wananchi wa chini zaidi, nafikiri tunatafasiri yale wanayotuletea viongozi wa juu. Sekta ya kilimo, mimi ukiniuliza sekta ya kilimo, mimi mwenyewe ni mkulima. Wakati niko kwa baba na mama tulikuwa tunalima kwetu, sisi tulikuwa tunalima takriban heka 20. Heka 20, lakini tunavuna majunia 5 6. Leo hii sekta ya kilimo imepiga hatua. Nina heka moja huko kijijini, utakuja nikupeleke siku moja, ambao nategemea nipate junia 20 kwenye heka moja. Kwa sekta ya kilimo na yenyewe imepiga hatua, tumetoka kwenye kilimo cha kulima mpaka uangalie kule. Leo tunalima kisasa kabisa. Watu ogani wako mpaka kwenye kata ya Nyanguku kule kijijini wanatusaidia. Kwa mimi bado naona hata kwenye sekta ya kilimo tumepiga hatua kubwa mno. Bei ya pamba mimi nakuwa ilikuwa inauzwa shilingi 200, leo hii ni 1000 na kitu. Tumepiga hatua.
Katika miaka 64, 63 kuelekea mingine ambayo inakuja, Mwenyezi Mungu ambaye anatubariki. Kazi kubwa ya uhuru ni kutumia rasilimali za madini kwa ajili ya manufaa ya wananchi kwa ujumla. Rangi ya tatu ni rangi gani? Nyeusi. Maana yake ni nini? Sisi wenyewe bado tubakie kuwa ni Waafrika na Afrika ni moja, na wote tunabaki katika undugu wetu. Kwa hiyo miaka 63 tuendelee kusimamia hapo hapo katika kuenzi uhuru wetu, uzalendo wetu na uafrika wetu. Rangi ya mwisho ni rangi gani? Rangi ya bluu. Maana yake ni nini? Maji, kwa maana maziwa, mito na bahari zetu. Shughuli zote za uchumi tuzifanye katika kutunza vyanzo vya maji na kutumia uchumi huu wa bluu ili kuikuza Tanzania yetu kuweza kufikia hatua kubwa. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe wetu ni huu: tunapoadhimisha miaka 63 tuitizame bendera ya taifa letu, ambayo na kupongeza pia umeadhimisha wala kwa kumulika kama mwalimu wetu alivyopeleka Mwenge wa Uhuru na bendera ya taifa katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Geita oye!
Oye,
Geita oye! Nimalizie kwa kusema uhuru ni mbona uitikii?
kazi
Uhuru ni na kazi kwenye nini?
kazi iendelee.